Wanabunge power, wanabunge ria, Janes Tibim, Janes ria. Mimi kama kijana wa Uhuru Kenyatta, mjukuu wa bunduki, mtetezi wa wanyonge, nilisema ya kwamba siasa yangu ni tofauti, kwa sababu wengi wamefanya siasa ya boardroom. Unasikia tu tulikutana na mheshimiwa Janes kwa boardroom, akanipea kitu nikaleta. Si mara mingi mmesikia akifanya siasa kama hiyo. Mimi nilisema ya kwamba kiongozi wowote ambaye nitakao kutana mahali na anataka bunge la mwananchi Jacaranda akuja aongee na wananchi. Nimefanya ama sijafanya? Nimefanya ama sijafanya?
Umetenda.
Nimefanya ama sijafanya? So mheshimiwa senator, ukiwa hapa kuwa free. Hii ground ukiona nimesimama hapa siwezi kimbia. Security iko tight. We pia kama uko hapa uko na security ya kutosha, kwa sababu ground yetu. Mheshimiwa Senator Bolo, mambo ya chama hatuko kwa mambo ya chama. Tunachagua mtu binafsi, jinsi Mheshimiwa Moses Wana alisema kwamba hatuwezi wacha mtu ya UDA na huyu mtu ako na maono ya kugeuza maisha ya wananchi. Hatuwezi ambiwa kwamba tupige chama watu mfululisho, lakini hao watu hawaonekani kwa ground. Mimi nilichagua Edwin Sifuna, lakini mara mingi naona Edwin Sifuna kwa TV, kwa redio, kwa sababu jukumu lake alikuwa anafanya ni kumkejeli Kenya Kwanza. Siku ile babake alijiungana na mambo ya serikali ya Kenya Kwanza, Edwin Sifuna hana kazi, haonekani. So mimi ningekupenda kuambia Mheshimiwa Janice Bolo, ukiwa hapa feel free. Feel free anytime, any day, any second kuja. Hakuna mtu anakufungia na hakuna mtu anakuuliza. Ukiwa hapa unakuja, tunapiga gunzo, sio lazima ukuwe na pesa ndio ukuje kwa ibunge. So anytime ukifeel kukuja, we kuja. Kuja kama member, kuja upige siasa yako na tuendelee pamoja kukujenga jina lako kama Janice Bolo. Bolo power. Bolo team. Janice Ria. Janice power. Tunataka kuambia wale watapeli, wale ambao wanakaa kwa ofisi wanangoja siku uchaguzi. My friend, ground ni tofauti. Tumepata dawa ya Edwin Sifuna. Endelea kukaa katika kwenye chama, endelea kukaa hapo, lakini siku ya uchaguzi utajua kwamba tuko na dawa yako ya kamili. Dawa ni Janice Bolo. Ndio maana nimesema mambo ya chama usiangalie chama, angalia mtu jinsi anakuwa. So kama huyu mtu anaweza kukusaidia, kaa na huyu mtu akusaidie. Ndio maana nikwambia Mheshimiwa Senator, mimi naamini kwa asilimia 100 na 100 ya kwamba utashinda Edwin Sifuna kwa sababu mambo mawili. Edwin Sifuna ajui Soweto iko wapi. Edwin Sifuna ajui wananchi wanakaa wapi, anajua Mheshimiwa Raila Odinga na ODM. So hata ODM ndio inamchagua. Kwa sababu tumeona hata hapa chini imebomolewa nyumba, hatujawahi senator huwa akikuja. Tumeona hapa juzi Nyamavila hajawahi kanyaga. Mheshimiwa Sonko alipokuwa senator alikuwa anakuja akisikia mtu wa chini akidhulumika anafika hapo. Hatujawahi ona Edwin Sifuna, tunamuona akiandamana Mheshimiwa Raila Odinga kama anakuja Jacaranda. Yeye kama senator hajawahi kanyaga na miguu yake peke yake kama senator. But kuna kura yetu, interest ni kupiga PR kwa radio na TV. Hiyo ndio peke yake najua. So Mheshimiwa CP, Mheshimiwa Senator, hapa tunataka hawa vijana kwa sababu Nairobi tuna collect kila siku 2 billion. Na hii bilioni 2 tunataka kujua inafanya kazi kivipi. Umesikia Mheshimiwa Kima akiuliza ya kwamba wao wanaangalia interest yao, mandugu zao na marafiki zao wasipolipwa tenda ya na county government, wanasema kwamba sisi ndio wanakuja kwa meza kumtetea marafiki zao kwa mambo ya tenda. Tunataka hawa watu wa chini, Mheshimiwa Seneta, ukichaguliwa Majaliwa 2027, tembea na hawa watu. Hawa watu ndio wako na shida na hawa watu ndio wenye kura, wenye wanakaa Lavington, wakaa Lavington na TV, lakini dawa ya Edwin Sifuna ni Janice Bolo.
Janet siku zote.
Kwa sababu hawa ni Gen Z na wewe ni Gen Z.
Siku zote.
Na uliona Gen Z ilimtishia rais kidogo, ilimtungiza rais. So Mheshimiwa Edwin Sifuna hawezi kutushinda kututingiza.
Ah, huyo ni kitu kidogo anazega huyo.
Haiwezi. Hiyo ni one minute ameenda nyumbani.
Huyo anazega. Hatuna huo. Hatuna huo huyo, tuko na dawa yake.
So sisi kama Gen Z, nimesema na ninarudia, hakuna siku nitakaa na Mheshimiwa Janice Bolo kwa boardroom ati mumenituma.
Mkinituma naenda kwake, anakuja kujieleza ye mwenyewe, amue kama ye atafanya na yenye hatafanya.
Yes. Yenye atafanya.
Mimi sitaki nikuwe vikwazo ati mimi ninazuia watu. Mimi yangu na yeye tunazungumza kama mjukuu na yeye, lakini ya mwananchi hapa ninamleta anazungumza na wananchi yeye mwenyewe.
Waambie hivyo.
Hiyo ndio siasa tunataka. Vijana ria, Bolo TV, Bolo power.
Ria. Hivi. Power.
Vijana ria, Bolo teargas, Bolo teargas.
Ria. Ria.
Tunataka kuambia wale wazee ya kwamba wakati imefika, vijana kama hao barubaru, vijana ambao wako na network, vijana ambao wanaweza kukuamua kwa maskini, tulete katika kwenye uongozi, hizi uongozi kubwa kubwa, ili atukuamue katika kwenye maskini.
Waongoze Kenya. Jenzi siku zote.
Mambo ya kuajiri vijana kwa mambo county kama mambo ya kanjo, haitaki barua mingi, haitaki diploma, haitaki degree, but tunapata kwamba kwa sababu tunazuiliwa kwa sababu gani? Wale ambao wamechaguliwa hawana interest ya wananchi kama Mheshimiwa Janice Bolo.
Waambie.
Mheshimiwa Senate, ikimalizia, Mheshimiwa Governor Sakaja alikaa hapo 2022 hapo tu kando ya hiyo miti. Nakumbuka vizuri ilikuwa saa moja jioni akikuja kuomba kura. Tangu tumchague Jacaranda maybe anaona kwa social media ama kwa TikTok.
Anaioneanga TikTok.
Huyo ni Edwin, huyo ni Governor Sakaja. So mimi ninakuamini ya kwamba tukikuchagua na yale mambo ambayo umefanya, hakuna siku utatutupa mgongo, ila utazidi kuja hapa uzungumze na hawa wananchi. Mheshimiwa Bolo, nataka mtu kama aliyekuwa governor wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Sonko alikuwa anapendwa kwa sababu Sonko hakukuwa na ukabila, na Sonko alikuwa anajali watu wa chini. Sonko alikuwa anajali walala hoi. So wewe pia Mheshimiwa Senator, jinsi umeanza kuja tu hivyo hivyo, ukichaguliwa fanya jinsi Sonko alikuwa anafanya. Sonko saa zingine alikuwa anajisahau yeye ni governor. Unapata Sonko ako ndani Mukuru Kayaba saa 6, saa 5. Sonko hajui kama yeye ni governor. Kwa sababu gani? Alikuwa anajenga uhusiano. Kama si wale wazee kumpigia Sonko hesabu mbaya, kumweka nje, Sonko angekuwa hata president. Na mimi pia nakuona baada ya senator governor, baada ya governor rais. Hiyo ndio tunaenda hivyo, haturudi nyuma na tuweze shindwa. So Mheshimiwa Senator, mimi nakukaribisha hapa kila time, kila nyakati, karibu. Tumpigie Mheshimiwa Senator makofi kuja. Karibu sana Mheshimiwa Senator.
Wewe ndio mweshi bwana.